Kwa maana hiyo tuweze tukasema kwamba Mwigulu Nchemba hahusiani kabisa na Singida Black Stars na hayupo katika management na umiliki wote.
Hilo tulishatolea ufafanuzi siku nyingi. Mimi na bodi ambayo naripoti kwa kama mtendaji mkuu, sina huyo kiongozi unayemtaja.
Okay, kwa hiyo ni kuwasaidia sasa Watanzania waelewe kwamba Singida hii ni tofauti na ile ambayo mlikuwa anaizungumzia zamani.
Ya, huo ndio ukweli, ndio maana mimi nimesema hayo maneno, acha yaendelee kuzungumzwa kwa sera ambayo yanazungumzwa na yamekuja wakati tunaelekea kwenye hiyo mechi ambayo wanapenda kuitabanaisha nayo. Hatuchezi mechi kwa ajili ya kuangalia nani kilitokea wapi na nini, na niwakumbushe tu Watanzania hii inayocheza sio Singida hiyo ambayo wanahitaja sana. Hii ni Singida inayotokana na Ihefu, ambayo Ihefu historia yake mnajaribu kuificha, lakini ina historia nzuri kuelekea hii michezo tofauti na hiyo ambayo mnataka kuiweka. Kwa hiyo mimi ni waombe Watanzania wote, mechi ni kesho tu. Hicho unachokisema sijasikia, lakini kwa kila ambacho kimekuwa nacho, mara nyingi tumekuwa tuna negative na hii kuelekea hii mechi kwa timu ambazo zinatoka pale. Ndio ni historia ambayo naikuta kwa timu za Singida zinakuwa na hiyo negative sasa wanapoelekea mchezo wa hizi Simba na wa Yanga. Sisi msimu huu tuna strategy mpya, tuna malengo mapya, ni taasisi mpya. Naomba Watanzania walipokee hilo. Hii ni timu mpya, ina malengo mapya, ina strategy mpya. Sisi tunaenda kushiriki ligi tukiwa tunataka ubingwa. Kwa hiyo tunacheza mechi zote kwa mipango yetu na jinsi ambavyo tumejiandaa.
Naungana na CEO wa Singida Black Stars. Mtakuwa mnafahamu kuhusiana na mambo kadha wa kadha, wakitoka Singida, safari kutoka Singida mpaka kufika Zanzibar. Tutaenda kuungana naye na kuweza kuzungumza kile kitu ambacho kinaendelea mpaka dakika hii. Jonathan Kasano, habari za asubuhi.
Salama kabisa Rugani.
Habari ya huko Zanzibar?
Nashukuru Mungu tuko salama na ni njema kabisa Zanzibar.
Kwanza tuwapongeze kwa kile ambacho mlikiamua, manake safari ya kufikiria kwamba mchezo wenu ukachezwe Zanzibar kutokana na kile kitu ambacho kilielezwa kwamba ni utumiaji wa uwanja na kuupa nafasi kidogo, ni wazo zuri ambalo mlifikiria. Bila shaka pia mlifikiria kuhusiana na mapato kwamba Zanzibar wana haja na hamu sana ya kuona mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ndio maana mkapeleka pia huko.
Ndio. Ni kweli unavyosema Rugano, tuliangalia vitu vingi kwenye kuhamisha michezo yetu miwili kuja Zanzibar. Labda tu mojawapo ilikuwa ni kubwa zaidi, ilikuwa ni hali ya uwanja wetu wa nyumbani moja, kwa sababu tulisha kiukweli, kwa wanaofahamu Singida kipindi hiki, na nadhani mliangalia kwenye mechi yetu ya pili kutoka mwisho tuliocheza Singida, hali ya uwanja kwa kweli kipindi hiki Singida ni hali ya joto sana. Tumekuwa tunapambana kwenye kutunza viwanja, lakini kidogo hali inakuwa changamoto, na ni utaratibu wa kawaida ya kipindi hiki mpaka mwezi wa 11 hapo mwishoni, labda zikianza mvua kidogo zinatupunguzia hiyo hali. Kwa hiyo baada ya kufanya tathmini na ushauri wa wataalam, ikaonekana kwamba hatutatoboa kama tutacheza mechi hizi zilizoangukia. Tulikuwa tunaenda kucheza mechi 4 mfululizo nyumbani, tusingeweza kutoboa bila kufungiwa, ambayo ingekuwa ni hatarishi zaidi. Kwa hiyo tukaamua kama uongozi tutumie fursa ya kwamba pia tutafute sehemu ambayo tunaweza tukaifanya nyumbani na tukawa comfortable zaidi. Na Zanzibar ilikuja ni kama na choice ya kwanza, kwa sababu pia Zanzibar Singida tumekuwa na historia napo nzuri tu ya kufanya vizuri hapa kwa mashindano ya ambayo tumekuwa tunacheza hapa kama Mapinduzi zaidi ya mara tatu, tumefika hatua nzuri na tumefanya vizuri. Lakini Singida ina backbone nzuri na watu wa Zanzibar. Tuna wachezaji takriban sasa hivi watano, wengine wameenda kwa mkopo, lakini tunao zaidi ya watano wanaotokea Zanzibar. Kwa hiyo tukaona pia Zanzibar kuna unafuu wa viwanja vizuri, kama mnavyojua tuna timu bora inapenda kucheza kwenye uwanja mzuri. Kwa hiyo na ushauri wa benchi la ufundi ukaelekeza hivyo kwamba Zanzibar itakuwa ni choice nzuri kama tukiamua kuondoka Singida kuliko kwenda mkoa mwingine wowote.
Sasa na kwa type ya timu ambazo nacheza nazo, ambazo moja inatokea Arusha kwa maana ya Coast na moja inatokea Dar es Salaam. Kwa hiyo hatukuwa na option ya kwenda Arusha wala kwenda Dar es Salaam, kwa hiyo tukaamua kuleta michezo yetu hiyo miwili hapa Zanzibar. Kwa sababu zilikuwa ni hizo, na tunashukuru Mungu tuko Zanzibar na maendeleo yote yanaendelea vizuri. Tumepokelewa vizuri na chama cha mpira hapa ZFF, lakini tumepokelewa vizuri na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wadau wa michezo, na timu iko comfortable, inaendelea na maandalizi kuelekea hizo mechi zetu mbili.
Pengine matarajio makubwa kuhusiana na wingi wa watu katika mchezo huo, kwa sababu unacheza na Young Africans. Vipi matarajio yenu kama Singida uwanja na kwa maana mashabiki pia?
Yeah, tunashukuru Mungu wa Zanzibari, wananchi wa Zanzibar wametupokea vizuri. Mpaka sasa hivi mwitikio ni mkubwa kwa kwetu, kwa hiyo tunategemea pia tutapata, na kama nilivyoelezea, sisi hapa tuna backbone. Watu wengi hawajui kama sisi hapa tuna backbone kidogo na Zanzibar. Kwa hiyo tunatarajia tutawapata washabiki wetu watajitokeza kwa wingi pamoja na washabiki wa timu ambao tunacheza nao. Kwa hiyo matarajio ni kwamba mwitikio utakuwa ni mkubwa kuelekea hiyo mechi.
Lakini pia ongereni sana kwa sababu ni timu ambayo kwa msimu huu imekaa kileleni kwa muda mrefu na imekuwa tishio, na usajili wenu ni usajili ambao kiukweli kabisa kila mmoja anasema Singida kuna timu ambayo inaweza kuchallenge timu kubwa. Hongereni pia kwa hilo, kwa sababu pia mna vita vya kukutana na timu kubwa. Pengine pia mmejiandaaje kuhakikisha kwamba mnabakia hapo mlipo?
Ya, moja ya maandalizi ya msingi yalikuwa ni hayo ya kuandaa kikosi, maana ya timu. Kwa hiyo tunashukuru technical department na kamati yetu ya usajili walifanya kazi yao vizuri, na kama tunavyoona hatushindi kwa bahati mbaya, tunashinda kwa sababu tuna quality na quality inaamua. Na hiyo pia inatupa confidence kwamba tunaweza kupambana na timu yoyote kati ya hizo timu 16 ambazo tunashindana nazo. Kwa hiyo hiyo inatupelekea sisi kama viongozi, kama management kuongeza nguvu kwenye upambanaji wa quality ya wachezaji ambao tunayo na technical bench ambayo tunayo, na kiukweli tumejiandaa kupambana na mechi na timu yoyote, na kila mechi kwetu sisi ni muhimu na ina uzito sawa, kwa sababu mechi zote zina pointi 3. Kwa hiyo tunapambana kwenye kila mechi msimu huu. Ukiwa unashiriki ligi, mimi nawaambia watu tafsiri yake ni kwamba unataka ubingwa. Hamna tafsiri nyingine ya kushiriki ligi kama hutaki ubingwa. Ukiukosa inakuwa bahati mbaya. Hamna mtu anaenda kushiriki ligi akitaka agombanie kubaki kwenye ligi au kutoshuka daraja, si kweli. Wote tunataka ubingwa. Kwa hiyo naamini timu zote 16 zinataka ubingwa, ndio uelewa wetu. Lakini tofauti inakuja pale mnapoanza shindano lenyewe, ndio mnaanza kujichuja chuja pale kidogo, inakuwa tofauti. Kwa sisi timu zote tunapambana nazo sawa, tunazitreat sawa, lakini quality inatofautiana ukielekea kuna baadhi ya mechi, kwa sababu tushacheza mechi 7, wengine 8, wengine 9. Kwa hiyo tushaanza kupata picha ya nani ana kikosi bora, ana timu bora zaidi kuliko fulani kwa kiwango fulani. Kwa hiyo na strategy pia zitakuwa zinatofautiana kulingana na timu kwa kiasi ambacho unashindana nayo. Huo ni ukweli, lakini sisi timu zote zina pointi 3 na sisi tunazitaka hizo pointi 3. Kwa hiyo tunajipanga kupambana na yoyote kwa kiwango kile ambacho sisi tunamkadiria yupo kwa ajili ya kuzipata hizo pointi 3. Kwa hiyo michezo yetu yote tuliyoileta hapa tumejiandaa kupambana kwa ajili ya kupata hizo pointi 3 ili ziendelee kutuweka pale ambapo tumekaa kwa muda mrefu kileleni. Hiyo ndo strategy kubwa, ndo malengo ya taasisi, ndo malengo yetu ya msimu huu, ndo malengo ya Wanasingida.
CEO Jonathan Kasano, wakati mkielekea kwenye michezo mikubwa, huwa mnazungumza nini na wachezaji hasa kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vizuri, kwa sababu michezo pia ligi ni sawa, lakini kuna michezo muhimu ambayo mnatamani mshinde, kwa sababu ni migumu pia, itabidi uongeze nguvu kwa wachezaji na morali kwa wachezaji ili mchezo ufanikiwe. Hii michezo migumu huwa mnakuaga na taratibu gani mara nyingi?
Ya, moja ni kweli unachokisema kwamba ukishaanza kucheza msimu mechi ya kwanza inaweza ikawa tofauti kidogo, ya pili ikawa tofauti kwa sababu mnakuwa hujazijua timu, lakini timu zote zikishaanza kucheza mechi 5 kuendelea, unakuwa ushapata picha ya timu unayoenda kucheza nayo. Kwa hiyo kila timu ina mpango kazi wake. Mipango kazi haiwezi ikafanana, si kweli. Ni kulingana na unacheza wapi, unacheza na nani, ana kikosi gani, ana uwezo gani.
Ana mahitaji gani kuelekea hiyo mechi na kadhalika. Kwa hiyo mipango inakuwa tofauti tofauti kulingana na mechi. Sasa siwezi nikasema mpango wa kuelekea timu fulani, lakini kwa ujumla kadri mnapocheza timu mna focus mechi hiyo, mnajipanga kuelekea na mechi hiyo. Kikubwa ni kwamba tunahitaji pointi tatu kwenye kila mechi. Sasa ukiwa unahitaji pointi tatu kwenye kila mechi, lazima uwe aggressive, lazima uwe upambane kwa kiwango cha kutosha kabisa cha kuweza kupata hizo alama tatu. Ukizikosa inakuwa bahati mbaya, lakini cha kwanza ni kuwa aggressive, kuonyesha kwamba wote mnataka hizo pointi tatu. Kuanzia kwenye management, bodi, technical bench, wachezaji na mashabiki, wote mnakuwa kitu kimoja kwamba hizo pointi tatu mnazitaka. Sasa mnazipataje? Inategemea na unacheza na nani sasa. Unategemea unacheza na nani na mpango uweje, mtumie nguvu kiwango gani, mlegeze wapi, muongeze nguvu wapi. Hiyo sasa inategemea sasa specifically kabisa unacheza na nani naye anajiandaje pia. Sio tu unacheza na nani, huyo nani mwenyewe amejiandaje na anazihitaji naye kwa kiwango gani. Kwa hiyo mipango inatofautiana kwa kiwango cha yule mtu na wakati ambao unacheza naye.
Mnaelekea kucheza na Young Africans, pengine kuna ahadi yote ambayo mmeweka mezani ili timu iweze kushinda. Kuna ile kuongeza morali mashabiki na kwa maana ya wachezaji waende kujituma sana viwanjani.
Ya, sisi tuna wachezaji wakubwa kiukweli. Ni bahati mbaya labda watu wa media hamjalinoti, lakini sisi tuna wachezaji wakubwa, ni professional player kabisa, yani ambao tuliopo, kama mkipata muda mtawadiscuss huko mbeleni. Ni quality player, ni professional player, ni wachezaji ambao wanajua kadiri ya mchezo fulani kunahitajika kufanyika nini. Lakini pia tuna technical bench linalojitosheleza sana tu likiongozwa na Mwalimu Kitambi na wenzie. Kwa hiyo tunapoelekea mchezo specifically ambao unautaja wa kesho, watu wote kwenye klabu kuanzia bodi, management, technical bench na wachezaji wanajua huo mchezo unahitaji nini. Mchezo unahitaji nini? Kikubwa unahitaji matokeo. Sasa sisi utaratibu wetu wa kumotivate wachezaji wa ndani unabakia utaratibu wetu. Ni jambo ambalo hatujaliweka wazi, lakini ukiwa unaelekea kila mchezo unakuwa na leti yake. Tuna leti ya flat, lakini tuna leti kuelekea na mchezo husika. Kwa hiyo kikweli lazima motivation au mchezo iwe kubwa, kwa sababu unaenda kucheza na bingwa na bingwa aliyekuwa bingwa wa ligi iliyoisha. Kwa hiyo ili sasa kama unataka ubingwa lazima ukaperform kwenye hiyo mechi. Mara nyingi inakuwa hivyo. Kwa hiyo ukiperform kwenye hiyo mechi inaweza ikakupa picha ya kwamba msimu huu unaweza ukafikia wapi. Kwa hiyo hata motivation yake haiwezi ikawa sawa na michezo mingine ambayo tumeicheza, inakuwa tofauti. Lakini utaratibu wetu wa ndani hatutangazi hizi motivation, kwa hiyo siwezi kuambia, lakini lazima itakuwa tofauti na imekuwa tofauti na mechi zingine ambazo tumeshazicheza mpaka sasa.
Bila shaka utakuwa umesikia minong'ono kuhusiana na kuelekea kwenye mchezo huo. Watu wanasema kwamba Singida hawajatangaza ni kiasi gani ambacho kitaenda kuwa motivate manake wachezaji, na ni kawaida Singida inapoenda kucheza na Yanga hawafanyi hivyo, lakini siku ambayo itakuja kucheza na Simba ndivyo huwa wanaweka kiasi kikubwa sana. Sijui kama utakuwa umesikia taarifa kama hizo, minong'ono mtaani.
Specific bakia masaa kadhaa, basi Wataona kile ambacho tunakikusudia. Wasubiri waone, maana sasa hivi sasa tukiongea haijalishi. Kwa hiyo wasubiri waone kile ambacho tunakitakia, na ndio maana nasema sisi ni taasisi mpya, ina malengo mapya, ina miongozo mipya, ina kuna kitu tunakitaka, tunasema kuna jambo tunakitaka na sisi tunasema inawezekana.
Kwa sababu watu huwa wanaihusisha Singida Black Stars na mahusiano na waziri wa fedha Mwigulu Nchemba ambaye ndani ya Yanga ni ana nafasi yake kwenye nafasi ya umiliki wa Yanga, kwa maana wale trustees. Watu ndipo ambapo nafikiri wanaifanya Singida ionekane kama tawi la Yanga.
Ya hiyo mechi nadhani watakuwa sasa na picha yale ambayo tulikuwa tunazungumza na yale ambayo tunaelekea.
Sasa hayo ni maoni, ni mawazo, ni ya watu binafsi.
Ni vigumu kuelezea kwa kila kitu, lakini baada ya hiyo mechi watakuwa na picha ya kinachoendelea.
Sisi hayo mimi siwezi
Naam.
Lakini mmejaribu kuambia, kuwapa picha hiyo wachezaji kwamba jamani, tunaombeni mkaitoe hii picha, manake picha, kuondoa hiyo picha ni wachezaji wenyewe wakafanya vitu tofauti uwanjani, wakaonyeshe kwamba sisi sio wale ambao mlikuwa mnatufikiria.
Kuwalazimisha. Ndio maana mimi nimesema wasubiri mechi yenyewe anayozungumza ni kesho. Wasubiri waone kitakachotokea baada ya kesho, alafu baada ya hapo waendelee na hayo watakayoona yanafaa. Lakini imebakia masaa machache tu tuelekee kwenye hiyo mechi. Hayo maoni binafsi acha yabaki hivyo hivyo, lakini sisi ni timu
Wachezaji angalau mmezungumza nao kwamba tunataka mkafanye kitu fulani kwa sababu ya hiki.
tuna jambo letu msimu huu, tunapigania jambo letu.
ya wachezaji tulishazungumza nao kabla ya msimu, sio kuelekea hii mechi, wanajua kabisa tunachokitaka msimu huu na wanajua malengo ya timu, na ndio maana wameanza kupambana toka mechi ya kwanza na mpaka ya leo, na hii mechi wamejiandaa vizuri, wanajua kabisa hilo.
Kwa hiyo tumejipanga kuendana na hilo. Hatuangalii sana hayo maneno yanayoletwa na hatujui yanaletwa kwa sababu gani. Lakini tumecheza mechi 7 8 sasa hatujapata hayo maneno tunakuja kuyapata kwenye mechi hii.
Kwa wachezaji, kwa watu wote wa ndani ya taasisi, sina shida na hilo mimi kama mtendaji mkuu.
Kwa hiyo acha yawepo kwa sababu yanabeba hizo historia na hayo maneno ambayo umeyasema.
Kwa kila mtu anajua nafasi yetu na kile ambacho tunaenda kupambania.
Kwa hiyo acha tuyaache wawepo wanaoamini hivyo, lakini kesho ni mechi na inaenda kuchezwa Amani Complex.
Wa nje sasa huwezi ukamweleza kila mtu. Sasa ni bora watu wa nje tutaeleza kwa vitendo.
Waje waone kitakachofanyika kesho.
Kasano, wakati tunaelekea kumalizia sana kwa kuungana nasi na umeongea vizuri sana na umefafanua vizuri sana CEO.
CEO, ni kushukuru pia.
Shukrani Rugani.
Asante sana.